Naomba nichukue fursa hii kusimama mbele yenu kwa ajili ya kuahirisha mkutano huu au ya kufunga mkutano huu wa 14 wa TAHOSSA. Niwaombe kwamba katika maeneo yetu, kwa maana ya katika maeneo ya wilaya, mikoa na kanda, tuendelee kuimarisha umoja huu. Lakini umoja ni michango ya wanachama. Kama hakuna michango ya wanachama, basi hakuna umoja. Umoja ni vikao. Kama hakuna vikao vya wanachama, basi hakuna umoja. Mkuu wa shule ndiye msimamizi namba moja wa utekelezaji wa mtaala wa shule. Mkuu wa shule akilegalega, basi mjue hamna kitu, lazima kama nchi tutalegalega. Lakini mkuu wa shule akisimamia ipasavyo, mkuu wa shule akiwa thabiti, kwa hiyo wakaungana wawili, na huyu akafanya vizuri na huyu akafanya vizuri, wilaya inafanya vizuri. Wilaya ikifanya vizuri na ikifanya vizuri, mkoa unafanya vizuri. Mikoa miwili, mitatu, minne, 10 na kadhalika ikifanya vizuri, kama nchi tunafanya vizuri, na hapo ndipo tunapongezwa na viongozi wetu. Lakini kazi kubwa ambayo imeonekana, hatua kubwa ambayo tumepiga ni kutokana na kazi nzuri iliyofanywa na wakuu wa shule. Mapungufu yapo, tutaendelea kuyakemea, tutaendelea kuelimishana, kuelekezana hapa na pale, lakini tunathamini kazi nzuri inayofanywa na wakuu wa shule. Sasa kama serikali nasi tutajitahidi kwa kadri ya rasilimali zinavyopatikana ili kuangalia ni kwa namna gani tuweze kukabiliana na changamoto mlizozitaja katika mkutano wenu. Nyewe lakini nyewe wote ni mashahidi, na sitaki nirudie yale ambayo alisema Mheshimiwa Jafo katika ufunguzi, lakini mnaona dhahiri juhudi ambazo zimefanywa na serikali. Lakini kuanzia mwakani hali itakuwa nzuri zaidi, kwa sababu kuna mradi mwingine mkubwa unakuja unaitwa SEQUIP, Secondary Education Improvement Program, ambao ni mradi kamambe ambao umelenga kuwekeza katika elimu ya sekondari. Kwa maana hiyo ni mradi ambao utachapisha vitabu kwa kiwango cha kutosha, utajenga miundombinu ya shule kwa kiwango cha kutosha, utafanya mafunzo kwa walimu kwa kiwango cha kutosha. Kwa maana hiyo ninaamini kwamba eneo la elimu ya sekondari litaimarika ipasavyo kuanzia mwakani kutokana na uwepo wa mradi wa SEQUIP ambao sasa umeanza, umematerialize na umeanza kufanya kazi. Lakini swala la ajira za walimu pia nalo limezungumziwa. Sitaki nirudie yale ambayo yameshasemwa na viongozi wakubwa kwamba serikali ipo katika mpango kamambe wa kuhakikisha kwamba inaajiri walimu wa kutosha zaidi ya 16,000 ili kuhakikisha kwamba na wengi wao watakuwa ni walimu wa sayansi na walimu wa shule za msingi. Maafisa elimu wetu wa mikoa na halmashauri wanapowafikia ili kupata takwimu sahihi za walimu katika shule zetu, basi tuwasaidie kwa haraka sana ili takwimu hizo ziletwe kwa Ofisi ya Rais, Menejimenti ya Utumishi wa Umma, kwa sababu hizo takwimu ndizo zitakuwa msingi wa kupanga walimu katika shule zetu. Lakini ndugu zangu, pia niwaombe katika maeneo yetu ya kazi, tunapotoka hapa twende tuendelee kusimamia sheria, kanuni na taratibu za kazi na uendeshaji wa shule kwa ujumla. Tunao walimu wengi walioko sokoni hawajapata nafasi. Kwa hiyo kama serikali hatuoni tatizo la kuachana na mwalimu mmoja au wawili ambao ni wakorofi na hawataki kuzingatia utaratibu wa kazi, na tukachukua mwalimu mwingine aliyeko sokoni na yuko tayari kufanya kazi akaajiriwa akafanya kazi. Lakini pia niwaombe tuendelee kuwa waadilifu katika usimamizi wa mali ya umma. Kama mnavyojua saa hizi katika miradi tulionayo, na nimewaambia kwamba kuna SEQUIP inakuja, shughuli nyingi za kuboresha miundombinu ya shule zinafanyika. Lakini nisisitize pia tuwe na matumizi sahihi ya ofisi, tusitumie ofisi zetu kuwanyanyasa wale tunaowaongoza. Lakini naomba pia mniruhusu nisisitize swala la mahusiano, kwamba bila mahusiano taasisi zetu zitakuwa ni ngumu kuziongoza. Na wakati mwingine kiongozi unaweza kuwa kiongozi mzuri, ni msimamizi mzuri wa utekelezaji wa mtaala, kichwani uko vizuri, unafundisha vizuri, lakini swala la mahusiano likiumba, basi unaweza kujikuta kwamba unapata tabu sana. Swala la utoro wa wanafunzi, nifurahi kusema kwamba Wizara ya Elimu sasa hizi iko katika Hatua za mwisho za kutayarisha kurekebisha waraka wa kudhibiti utoro shuleni. Siku zitapunguzwa, zitakuwa kidogo, sio zitakuwa 90 tena. Lakini tunajaribu kuangalia ni kwa namna gani mwalimu wa darasa, mkuu wa shule, mwalimu wa nidhamu wanaweza wakaplay part yao vizuri katika suala zima la usimamizi wa suala la utoro katika shule, kwa sababu taarifa zilizopo ni kwamba mtoto anapopotea shuleni, kumekuwa wakati mwingine hakuna mawasiliano ya aina yoyote ile, aidha na mzazi au na viongozi wa serikali za mitaa katika eneo husika, ili kujua ni tatizo gani limemsibu mwanafunzi huyu na hata akawa mtoro katika siku hizo zilizotajwa. Kwa maana hiyo, kumekuwa na gap kubwa kati ya uongozi wa shule na wazazi, walezi na mtoto mwenyewe katika swala zima la kudhibiti utoro. Kwa maana hiyo, tunatengeneza waraka ambao uta stipulate majukumu ya wadau mbalimbali katika swala zima la kudhibiti utoro, na hatimaye ikifika mahala kwamba katika siku kidogo zitakokuwa zimeelezwa kama alivyoelekeza Mheshimiwa Waziri, siku kidogo mtoto ameshindikana, basi taratibu nyingine ziweze kufuatwa. Lengo la serikali ni kuhakikisha kwamba watoto wote wanaodailiwa darasa la kwanza wanamaliza darasa la saba, na wale wanaoingia kidato cha kwanza wote wanahitimu kidato cha nne bila kumpoteza hata mmoja. Baada ya kusema hayo, kwa niaba ya Katibu Mkuu Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia, naomba sasa nitamke rasmi kwamba mkutano mkuu wa 14 wa TAOSA umefungwa rasmi.